Umesikia vile baby mama ama ni wife wa Obinna amesema. Sasa namuita ni wife juu sasa hakuna mahali wame announce that ati they are not together. Okay, wanaweza kuwa hawaishi pamoja but hawajawahi kosana. Kulingana na ile story Obinna alipeana pale kwa Karo, you can tell. Ni vitu tu petty petty, but in this video wacheni kwanza tuone ni nini tumeandaliwa. Kujeni tunywe chai. So if you are new here, welcome and like this video. Turn on the notification bell for more videos. To my new subscribers, welcome and feel at home. To my returning subscribers, thank you so so much for the always coming to watch my videos. So wadau, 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 kulingana na ile story Obi alitupea kutoka kule kwa ile channel ya Karo, and by the way that hiyo video ili trend right now as we speak, ishapita 300K views. Yo, and then bado muwatch, kama bado hujawatch, kimbia kwa channel ya Karo Soni. So wadau, this lady Obinna hajatuambia kama wako pamoja ama wako pamoja. Remember, hao watu si watu wamejuana jana ama juzi. Mi kulingana na ile story Obinna alitupia pale kwa Karo, I thought hata ni watu walijuana last year tu. Kumbe ukijaribu kwenda kwa zile ma videos zao kwa channel ya Obinna, kuna wimbo ambao wameshoot na Obinna inaitwa I Do. Na hapo sasa ndio watu wengi walikuwa wanasema, sisi tunasema ni wife, kumbe hao watu walishavalishana pete kitambo, walishaoana na harusi kitambo. And watu wakaongea, watu wakaongea, watu wakaongea. Kumbe watu walijuana kitambo. Haya, kwa zile nini, kwa zile ma chats Obinna alipost, aliexpose, na mimi sikujua reason yake ya kuexpose ilikuwa gani, because the lady hajaleta kichwa, hajaongea vibaya. In fact ako very cool. Mimi hata sijaona kichwa yake iko moja ni anaongea sana, si mtu wa kunyamaza ati umkanyage and then anyamaze. Hapana, yeye ni wa kuongea but ana dramas. But alisema bado ataongea. Let's wait and see now. From ile siku ataongea tunaweza anza kujudge. Ile siku atasema hiyo kitu anatakanga kutuambia, kwa sababu aliambia mafollowers kuja akasema apart from hii drama yote pia muende mfanye nini, mumsupport. So akaacha watu tu akaacha watu wanangoja arudi akuja kutuambia, but mpaka saa hii hajasema ni nini, cause alisema hakuna haja ya kusikiza side moja ya story, pia kuna side yake. But before hata yeye akuja kuongea, kuna vitu Obinna aliexposing. Kitu ya kwanza, after Obinna amepewa ile habari about mtoto wako, Obinna alisema that alipewa then ali received the news when the baby was 4 months. Right now the baby is 1.5 months, 1 year hapo hivyo. So wadau, kwa ile vitu za kuexpose pia Obinna aliexpose their chats, na kwa zile chats mliona Obinna akimuuliza ni kwa nini alifanya hivyo, ni kwa nini alienda akajifungua mtoi akakosa kumwambia. And the lady, by the way, she was alikuwa kind na akamwambia that hatukuwa tumeplan mambo na mtoto, mimi nilidecide nibebe burden yangu peke yangu, na nilikuwa nashindwa nitakuface aje, nitakuapproach aje, nianze kukuambia that niko na mtoi na wewe. Then Obinna was like, okay. Then Obinna goes ahead na anamuuliza aje, and na pia uzuri the lady alipea mtoto jina, aliandikisha majina ya baba ni Obinna, which hatujaona evidence, but even ndo alikuwa anasema pale kwa chats. Then akaambia Obinna, akamuuliza about the baby cause pia amemiss a lot ule mtoto akiwa mchanga, wangeanza kubond pale, na pia the other kids, my siblings bond nini nini. Then the lady akamwambia it's okay, hata ukitaka mtoi saa hii nitamleta. Mnasikia vizuri? Kumaanisha watu hawakuwa na issues, hawakuwahi kosana ile kukosana ya serious, cause ingekuwa ni kukosana the lady angekuwa very rude. And hiyo ni kitu moja mimi napendanga Obinna, kupenda damu yake, kupenda watoto wake. Like hapendi kulea watoto wakiwa wametawanyika, anataka kulea watoto wake pamoja. Leo wakiamua wakunywe nini pamoja, waende date pamoja, wanaenda wote. So the lady akamwambia hata ukitaka sahi, kwanza alimuuliza mtoi ako wapi, akamwambia mtoi ako na mamake. Then akamwambia nitaleta mtoi kwa sababu alikuwa anamwambia mlete weekend hapo na wale watoto wengine, na the lady akakubali. Imagine. Na hii inaonyeshana that bado si ati relationship yao iko na mashida, ni vile this lady alienda akapata, akatoa FP, akakosa kuambia Obinna kwamba yeye anataka mtoi, na akaenda akapata mtoi kisiri, you see. Sasa hapo shida ndio iliingililia. So that means bado ni bibi ya Obinna mpaka saa hii, Mama Ella. Hapo tunasikizana. So after Obinna alisha expose after tu ali expose zile hizo machats, ma receipts, cause pia the lady alikuwa anaonekana kwa chat. Hata si the lady, by the way, Obinna was like, yani huyu jamaa kwa amependa damu yake design nyingine, kwa alimuuliza kama mtu yeye ana need anything, the lady akamwambia vitu za kawaida, manguo, maziwa ya mtoto, nini nini. Then akamuuliza pesa ngapi, akamwambia 20 to 30. Imagine, na akatuma hapo hapo. Akatuma hapo hapo. Imagine. Imagine. So that means watu hata wangekuwa na issues, Obinna kwanza angetangulia kutuma zile do. Angetangulia kutuma zile do. Angetangulia. Angemwambia mlete mtoto wake ajilelee. But alimwambia ni pesa ngapi nitume. Yes. Na aka request hata DNA, the lady was still okay. But hata bila DNA, huyo mtoto tu ni wa Obinna. Anafanana na Obinna kabisa. Very beautiful girl. Hela ni karembo, karembo sana. So sasa after Obinna ameexpose zile chats na hizo nini zote, that's when Mama Ella ambaye anafahamika kama Tali alikuja akashukuru fans wake na akamwambia that baadaye atakuja kuja kuongea. Na majority of the people, hata mlisikia Tali akisema that is Obinna's new wife, akisema that most, alishangaa sana kuona majority of the ladies ndo wako kwa comment section na wako very positive, yani hakuna comment baya, because she expected negativity but hakuona negativity. So hebu guys kwa comment section pia nyinyi, mi sitaki kuchambua hii kitu nikuwa peke yangu, mniambie hao watu wawili, do you feel like wako kimoja ama pia wako na issues? Because for me I feel like hao watu kulingana hata na zile chats Obinna ali expose, ametuma do nini nini, iwezi kuwa walikuwa na issues. Mtu uko na issues na yeye mtumia do haraka haraka hivyo. Hata kama mtoto ni wako, utamwambia leta ule mtoto ni mpange mimi mwenyewe. But kulingana na hizo chats, kulingana na vile, you know. Yes, so sasa tunangoja Tali aongee. Bado hajaongea kitu. Apart from hiyo time tu alisema pia mimi niko na side yangu ya story na nitakuja kuambia, cause kila mtu alikuwa anamwambia sema tu, tell us, tunataka kujua, tunataka kujua ni kwa nini ulifanyia hivyo Obinna, tunataka kujua what happened. Sasa watu walikuwa wanakuja na hii story ya Obinna, kwani ndio kosewa na kila mtu? Kwani yako sangi kwa relationship? Why all the time Obinna nilifanyiwa, wanawake wamenitesa, wanawake wamenionyesha mambo like. So watu walikuwa na hizo maswali. But tutulieni, tukue tu pole. Tali akiamua ongea atakuja atuambie, tujue ni nani anadanganya, ni nani anasema ukweli. Kwa kulingana na hizi story mbili, kuna mtu hapa anatudanganya. It's either Obinna is lying or the lady. Kwa hakuna vile Obinna atakuja aseme, aende aseme kwa interview ya Karo ati tulikuwa tumeweka FP, akaenda akatoa, akaenda sijui nini nini, akajua mtoto akiwa 4 months, and the lady hapa anasema bado mimi niko na side ya story. You see, hizo vitu hazi make sense at all. But tukue wapole, tungoje tusikie vile kutaenda. Yes, tusikuwe na pupa, tusikuwe na haraka. But at first alishaongea akasema kuna pia kuna story atakuja kutuambia. Na inaonekana kulingana na vile na ma actions zake si mtu wa kutulia. Of course, being an artist or a rapper, kwa ni artist na rapper, kwa mitandao hufai kulalisha. Unapaswa vitu zingine zikihappen pia unaongea, watu wanakujua. So that's why hata mliona ameongea, cause pia ako busy, ako busy na anachapa kazi. Ni public figure, lazima watu wamjue. Yeah, so we are waiting tujue ni nani alikosea mwingine, ni Mama Tali alikosa ama ni Obinna alikosa. So let's wait, chill and wait. Tusipe the Tali Mama Ella pressure, kwa watu wengi wamekuwa wanaenda kwa DMs zake, hata kwa comment section wanamwambia, "Hey, we umetuweka sana, wacheni haraka, hatutaki akuja hapa atupe story nusu ama ya uongo juu ya pressure zenu. Tulieni, tungoje time ifike kuja tumwagie kila kitu kwa meza, atandaze the truth kwa table." So that is it. Let's meet on our next video. Na nimewauliza pia mniambie, do you feel like watu wamekosana kulingana na vile hizo chats?
Obinna ali expose nini nini, do you think ni watu wako ina healthy relationship? Hata kama si health, zile relationship iko na mavituko kulingana na vinye wako. So let me know on your side what you think and tupatane kwa the next video. Bye bye guys, subscribe, like, share and comment.